Janna. Mtu asiokuwa na ghera na familia yake motoni, hatoingia peponi. Mzazi huyu baadaye anakuletea watoto hao uwafundishe dini. Ustadhi wa watu anahangaika aanzie wapi? Akifundishwa siku mbili tatu, mtoto anachezea fimbo shuleni. Mzazi anaanza kulalamika, oh, unamtandika mtoto wangu. Mtoto ulishamharibu. Ustadhi anapambana, anashindwa, unamlaumu ustadhi, yadaka au kata wafuka. Mtoto anapenda kuchezea katuni, kuangalia katuni. Mtoto anapenda kusikiliza miziki. Mfanyie njia badili ya vile ambavyo mtoto vinamvuta. Mtoto anapenda game, sehemu ya game weka kitu kizuri. Uzuri Uislamu haujaacha chochote. Mtoto wangu huyu ni mtaalamu sana wa magemu, anapenda game. Basi mtafutie kompyuta yake nyumbani, zile game wewe mwekee magari aendeshe, mwekee mtoto wako kama ni wadudu anacheza nao kwenye game. Lakini kuna game nzuri za kumlea mtoto. Game ile mimi ninayomwekea mtoto wangu, wakati anaendesha ile gari, kuna kitu anajifunza bila yeye kujua. Mtoto wako akikua, utatamani ajue kompyuta, utatamani ajue kucheza na keyboard ambaye ni kozi wanasomea. Lakini mimi namfundisha mwanangu keyboard, anaendesha gari pale, wakati ana refresh akili yake, anapumzika, anacheza pale. Lakini wakati anaendesha gari, kanuni za uendeshaji zinamwambia bonyeza A ambaye iko katika kidole fulani. Kanuni za kupiga kona anawaambiwa bonyeza B ili gari yako ipige kona. Mtoto yeye atakomaa mpaka akazane na vidole gari iende, lakini at the same time mtoto anajifunza how to kucheza na ile kompyuta, lakini yeye anajua ni game.
Anajua namna ya kuoperate kompyuta.
Kwa nini usimjalie mtoto wako awe hivi? Mtoto anapenda kuangalia katuni, mtafutie vikatuni vya kufundisha swala na maadili, ili mtoto akiangalia katuni yeye anaona ni katuni, lakini katuni ile inakuja inasema alana waktu swala, saa hizi ni wakati wa swala. Kanaenda kale kakatuni kanaadhini, mara wenzake wanajipanga wanaswali. Kwa nini mtoto wako usimjalie mazingira ya namna hii ili aleleke katika maadili?
Mtoto sio miaka
10, 12, 13, mtoto yuko form 1 ajui kuswali, na mzazi wake ni mzee wa swala tano. Swala gani unaswali mzee? Mtoto anapenda kusikiliza sana, mjazie kwenye kompyuta wasomi hata 10, makuraa wazuri wa Qur'ani 10, ili awe anasikiliza. Atamsikiliza huyu huyu huyu, lakini kwa kuwa nafsi huwa inapenda kile ambacho inaburudika nacho, mtoto atamchagua msomi wake ambaye anampenda, atakuwa anamsikiliza huyo huyo. Mwisho wa siku mtoto wako anasoma kama Sudais. Mwisho wa siku mtoto wako anasoma Mahir kwa sababu anampenda Mahir. Anasoma Qur'ani wazuri, wanasoma Qur'ani wamehifadhi.
sana na watoto kama
Watoto wanajua kuswali, mtoto anajua kuadhini, mtoto anajua time ya swala. Unatamani mtoto wako angekuwa kama yule. Unaanza kumlaumu mwalimu wa madrasa eti hajamfundisha mwanao. Kumbe mzazi wewe ndio ulimharibu. Anakuwa msela eti babake ni jamaa fulani anaswali msikiti fulani.
mtoto wako.
Mtoto anakuwa muhuni, babake ni kiongozi wa ibada. Mtoto anakuwa mtoto wa ajabu, hana tabia, eti babake ni mtu wa swala. Watu inatakiwa washtuke, wazinduke mapema.
Wala
Tunapeleka wapi familia zetu? Dunia hujakatazwa, lakini iko wapi misingi ya kumuongoza duniani? Elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu iko wapi? Mbona unamharibu mtoto? Mzazi leo mtoto wake anarudi form 4, elimu aliyoisoma ya madrasa imekwisha. Mtoto amekuja amenyoa kiduku wa kiume na amevaa crazy jeans. Kuna jeans zinaitwa crazy jeans, yani imepasuliwa ikiwa mpya, imechakaa dukani, la ni fashionate. Mtoto wa kike naye anakuja havai hijabu, anaona ni ushamba, na mzazi anaona ni raha na anatoka nao. Kijana wangu wa kwanza kamaliza form 4 mwaka huu, msichana wangu yuko form 5 shule fulani, na anaringa kabisa. Huyu mzazi ni duyus. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار ومن أي عمل يقرب إلى النار. أيها الجمع الكريم، يقول الله تعالى في محكم تنزيله: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتنا من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, al-auladu ni'matun min Allah azza wa jal yamunnu Allah subhanahu wa ta'ala biha ala ibadi, au yamunnu Allah subhanahu wa ta'ala biha ala man yasha'u min ibadi. Ndugu zangu katika imani, watoto, familia zetu, hasa watoto, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambayo Mwenyezi Mungu ampa amtakaye katika waja wake, kwa sababu si kila mtu ana watoto. Suala la kupata neema ya watoto ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyowaneemesha waja wake katika neema nyingine au katika neema zingine, anapewa huyu, ananyimwa huyu. Lillahi mulku samawati wal ardh, ni ufalme au ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakacho na anaumba atakavyo. Yahabu liman yashau inatha, anampa amtakaye wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye katika waja wake wa kiume. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au Mwenyezi Mungu akammikisia moja katika waja wake akampa watoto wa kike na wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqima, na Allah pia anajalia amtakaye katika waja wake akawa tasa, akawa akim, hana watoto. Kwa hiyo neema ya watoto ni Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia amtakaye katika waja wake. Anaweza akampa huyu mtoto wa kiume au watoto wa kiume wengi, na akampa mwingine watoto wa kike, na akamchanganyia mwingine, akamchanganyia wa kiume na wa kike, na kuna wengine akawanyima asiwape. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anagawa riziki atakavyo katika waja wake. Na watoto ni neema kubwa. Allah anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo kubwa. Mali na watoto ni pambo kubwa katika maisha ya dunia. Watu wanaenjoy katika maisha ya dunia kwa kuwa na mali na watoto. Aliojaliwa kuwa na mali Kisha akapewa na watoto, anaenjoy vizuri sana katika maisha yake, anahisi amefika. Na anayepewa mali akanyimwa watoto, basi anaenjoy, lakini si kama yule aliopewa watoto na mali. Na anayepewa watoto peke yake akanyimwa mali, pia anaenjoy kwa kuwa na watoto, lakini hamfikii yule ambaye kapewa mali na watoto. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la dunia. Mtu anahisi raha anapotoka, anaposafiri akiwa na familia yake, anapokuwa sehemu ya kula, anapokuwa katika hoteli anapata chakula kizuri, akiwa mwenyewe anasema da, ningekuwa na familia yangu ningeenjoy zaidi. Anaposafiri sehemu ya kwenda kufanya tourism, akawa anaburudika akiwa na watoto wake, anahisi vizuri zaidi kuliko anavyokuwa peke yake. Watoto ni neema, watoto ni raha. Allah anamjalia mja wake mtoto ambaye ni kilema, ni kipofu, ni kiwete, lakini kwa kuwa watoto ni zina tu, watoto ni pambo, basi mzazi yule, mtoto yule atampenda pamoja na yale mapungufu, kwa sababu tayari ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekijalia katika nafsi ya kila mtu, mapenzi maalumu ambayo yanaelekezwa kwa watoto wao. Kwa hiyo mzazi na mtoto kuna mapenzi ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo watoto kwa ujumla ni pambo, lakini watoto hao pia ni amana. Watoto hao ni amana. Allah anasema hii ni neema anampa amtakaye katika waja wake. Watoto ni masulia, ni jukumu ambalo Mwenyezi Mungu kampa mja wake. Lakini amana hii, wewe mzazi, je, utaitunza amana hii? Umrejeshee mwenye amana alokukabidhi hiyo amana ikawa kama vile alivyokukabidhi? Au mzazi umejisahau ukahisi ni kiburudisho cha macho yako, ukahisi ni zina tu, baadaye ukasahau ukawatelekeza watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokupa hiyo amana, amekupa na misingi ya kuitunza hiyo amana. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichokuwa akikichunga. Akasema arrajulu ra'in, mtu ni mchunga katika nyumba yake, katika familia yake, kuanzia mke na watoto wake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwisho wa siku ataulizwa hii familia ulichunga namna gani? Wal mar'atu ra'iya, na mwanamke pia ni mchunga, na iko siku naye ataulizwa katika ile nyumba ya mumewe, kuanzia watoto na mali za mume, alizichunga vipi huyu mwanamke? Kwa sababu ni mas'ulatun fi baiti ba'liha, yeye ni rai na ni mas'ula katika hii nyumba, na iko siku ataulizwa kuhusiana na alichokuwa akikichunga. Mtume akamalizia mwisho wa mazungumzo asema, ala, jueni ya kwamba kila mmoja ni mchunga na ataulizwa alichokuwa akikichunga. Lakini lilasaf, kwa masikitiko makubwa, watu baada ya kujua watoto ni neema wakasahau kumbe ni amana, na amana hii lazima ichungwe kwa misingi ya kisheria. Kwa nini usihisi huzuni na simanzi siku ya Kiyama? Allah anakujalia wewe ni katika watu wa peponi, alafu mwisho wa siku watoto wako wanakuwa ni watu wa motoni, waliyadh billah. Lakini kumbe kuna uwezekano amana hiyo ukaitunza, ukawalea watoto wako katika misingi ya dini, wakamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wakasimamisha sha'airillah. Siku ya Kiyama Allah anakukabidhi watoto wako, Kama ulivyokuwa unapenda kuenjoy na watoto wako ukienda tourism, ukienda kufanya utalii, kama ulivyokuwa unaenjoy na watoto wako ukikaa hoteli kubwa unakula vizuri, kwa nini usifurahi na kwa nini usitengeneze mazingira siku ya Kiyama Allah anakujalia ni katika watu wa peponi, ukaenjoy vizuri maisha ya peponi na watoto wako? Kwa sababu uwezekano huo upo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia uwezekano wa kutenganishwa na watoto wako upo ikiwa mtapishana katika matendo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina amanu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na watoto wao wakawafuata katika imani. Yani wao walikuwa ni watu wema, walikuwa wanafanya matendo mazuri, na watoto wao waliwalea wakafanya matendo mazuri, wakawafuata kiimani. Allah anasema alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanishia watoto wao, tutawakutanisha na watoto wao peponi. Ibn Abbas akifasiri aya hii anasema mu'min ambaye amefaulu tayari akawa ni mtu wa peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkutanisha na watoto wake peponi, ikiwa watoto wale aliwalea vizuri, hata kama matendo ya watoto hayafanani na ya mzazi wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa watoto walilelewa vizuri na wana baadhi ya matendo ya kiimani, Allah atawajazia na atarufaisha daraja zao ili awakutanishe na baba zao peponi. Lakini katika aya ambayo Allah ametueleza kwamba kuna uwezekano waja wazuri wakakutanishwa na watoto wao peponi, akamaliza mwisho wa aya anasema Allah anasema hatutompunguzia yeyote katika amali zake, iwe ni mtoto au mzazi. Alafu asema kullu nafsin bima kasaba rahin, bima kasabat rahin. Anasema kila nafsi italipwa kutokana na ilichokichuma. Mzazi atalipwa kutokana na alichokichuma, na mwanaye pia atalipwa kutokana na alichokichuma. Hasa kama mtoto alichuma vingine tofauti na mzazi, basi atalipwa matendo maovu, atalipwa maovu. Na mzazi kama alichuma mema, atalipwa mema. Sasa wenye mema watakuwa peponi na wenye maovu watakuwa motoni. Kwa hiyo kuna uwezekano wa watoto kuwa motoni, waliyadh billah. Lakini kama mzazi ni mwema, ni mtu wa peponi, watoto pia aliwatraini wakawa ni wazuri, na wao watakuwa ni wa peponi. Basi kama ni wa peponi, pepo zina darajati. Kuna pepo za juu na kuna pepo za kati na kati na za chini, kutokana na amali za waja. Watoto wamekuwa na matendo ambayo hayalingani na baba zao. Baba zao wako katika VIP, watoto hawastahiki. Lakini Allah anasema alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Anasema Allah, tutawakutanisha na watoto wao, hatutowapunguzia chochote katika amali zao. Kama zilikuwa na mapungufu, hazilingani na wazazi wao, tunawajazia ili zifanane na wazazi wao, wakaenjoy vizuri peponi, ili mpate complete enjoyment, ili muwe na furaha ya kikamilifu na watoto wenu. Hasa kwa nini mzazi, kama unawapenda watoto wako, usiwalee katika mazingira mazuri, ili siku ya mwisho ukakutanishwa na watoto wako peponi? Lakini kama tulivyosema, kwa masikitiko makubwa, wazazi walizembea. Wazazi wamezembea na waendelea kuzembea kuwalea watoto wao katika maadili. Hatujui ima ni kupumbazwa na ile zina ya watoto, kwa sababu mtu akipewa neema anajisahau. Kama watoto ni zina, je, umewapenda watoto wako ukapindukia ukawaangamiza? Au umewachukia watoto wako ukawatelekeza? Ndugu zangu katika imani, Uislamu umeweka wazi katika taratibu za kuwalea watoto ili wabaki katika maadili, na mwisho wa siku Kama wanakufa wakiwa wazuri, wakutanishwe na wazazi wao peponi. Alislamu waddaha manhajan yu'tamadu alayhi, Uislamu umeweka mfumo maalum wa kuwalea watoto wetu katika maadili, maadili ambayo watoto watakuwa nayo yawasaidie ukubwani. Lakini kama kutakuwa na feli ya mwanzo, watoto hawajalelewa vizuri, kuna uwezekano watoto wa wazazi wema wakawa motoni na wazazi wao wakawa peponi. Alqiyamu nabila, maadili mema, mzazi anatakiwa awe makini kuwanywesha watoto wake wakiwa wadogo. Kama ni masuhulia ya kuwalea watoto wako, basi hakikisha wakiwa wadogo unawapa maadili mema. Wafundishe watoto wako ukweli, asidik, wakiwa wadogo, watraini bado hawajakushinda, wape maadili mazuri watoto wawe wa kweli katika mazungumzo yao, watoto wawe waaminifu katika amana. Mtoto ashafika kuwa na miaka kadhaa, 7, ashaanza kujua hili ni zuri na hili ni baya. Anza kumtrain mwanao, mlazimishe awe anasema maneno ya kweli, mlazimishe mtoto wako awe mwaminifu, mpe mazoezi ya kumwachia amana, mwambie akija fulani mpatie hii, mchenchie 500, acha 100 100 ziwe 5 pale. Unamwambia fulani akija au mtoto wa fulani akija, mkabidhi amana hii, uangalie atampa 400 au atampa 500. Akifeli basi unajua tayari mtoto wangu ana tabia hii chafu. Anza kumlea pale, kumtengenezea uaminifu na ukweli. Mtoto mpe maadili ya wafaa, ya kutekeleza ahadi, kwamba fanya 1 2 3, nikirudi jioni unionyeshe ulichokifanya. Akiwa bado bwana mdogo miaka 7, mtoto tayari unaanza kumzoesha tabia za uaminifu, tabia za ukweli, tabia za kutekeleza ahadi, ili aleleke na tabia zile zimsaidia akiwa mkubwa. Waarabu wanasema yanshau saghiru ala ma kana waliduhu inna aluruqa alaiha yambutu shajaru. Mtoto mdogo analeleka vile alivyolelewa akiwa mdogo, na mpaka anapofika ukubwani athari ya tabia njema akiwa mdogo zitamuathiri. Hata Waswahili wanasema mkunje samaki angali mbichi, akikauka huwezi kumkunja tena. Mtoto bado unamtawala miaka 7, anaenda miaka 8, miaka 9, huyo bado yuko katika miliki yako. Mlee mtoto wako, mpe maadili mema, ili maadili haya iwe ni reference kwake akiwa mkubwa. Anasoma darasa la kwanza, la pili, mpaka anamaliza la 7, mtoto tayari alishaathirika na yale maadili akiwa mdogo. Maulamaa wa malezi wanasema alwaladu saghir, mtoto mdogo anasema yukhalidu alhawaditha, huwa ana keep record, anahifadhi kumbukumbu, memori yake inakuwa na nguvu. Akiwa bwana mdogo anahifadhi matukio, matukio yale yanakaa katika akili yake, hawezi sahau. Ndio wanasema wengine alilmu fi sighar, elimu hudogoni, kanakshi ala alhajar, ni kama vile unatia jiwe nakshi, ile nakshi haifutiki katika jiwe. Lakini elimu ukubwani ni kama vile mtu anaandika ala turab, unaandika juu ya mchanga, upepo ukivuma panafutika, uandike tena. Ndio maana mtu mzima akihifadhi anasahau, lakini mtoto mdogo unapomuhifadhisha hasahau. Ndio maana bwana mdogo akihifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7, 8, 9, 10, Qur'ani hii haitoki. Qur'ani hii haitoki kwa sababu tayari mtoto alihifadhi akiwa mdogo na akili yake ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo yanshau saghiru ala makana walidi, yanshau saghiru ala makana waliduhu, inna aluruqa alaiha yambutu shajar. Mtoto analeleka kutokana na maadili ya wazazi wake, na mtoto anaangalia matukio mzazi wake anachokifanya. Kama mzazi umepinda, Hujamlea mtoto katika maadili, yule mtoto ataharibika. Na watu hawawezi shangaa kwa sababu mtoto anakopi kutoka kwa wazazi wake, anakopi kutoka kwa mama yake, kwa sababu ndo kila siku yuko na mama yake. Mama akiwa muhuni, mtoto anakuwa muhuni. Baba naye akiwa msela, mtoto naye anakuwa msela. Baba akiwa mvuta fegi, mtoto usishangae. Mtoto analeleka kutokana na maadili ya wazazi wake. Mama na baba huwa wanaswali mara kwa mara nyumbani. Akitoka msikitini, akifika pale anapiga suna zake nyumbani. Mtoto mdogo anaangalia, anaiga. Utotoni itakuwa kama mchezo, lakini ndo anaathirika mtoto maadili ya Kiislamu. Lakini wazazi leo hatuna habari. Mzazi anakuja kushtuka mtoto aishabale. Kwa sababu gani? Hajampa maadili akiwa mdogo. Mtoto afundishwe shaairi din, alama za dini, mazingira ya dini mtoto ayajue. Minaswala, ajue kuswali mtoto akiwa mdogo. Min saum, ajue kufunga akiwa mdogo. Hatofunga mpaka jua lizame, lakini mtraini hata masaa mawili matatu, ajue kuna kitu kama hichi katika dini. Akikuwa atajua kuna kufunga. Mzoeshe mtoto kusoma Qur'ani, aipende Qur'ani. Mziki wake yeye usio wa fulani fulani, hawa malunun. Yeye kitu ambacho kitamburudisha yeye ni Qur'ani. Sauti nzuri ambayo ataipenda iwe ni Qur'ani. Mtraini akiwa mdogo. Mtoto anapenda kuchezea katuni, kuangalia katuni. Mtoto anapenda kusikiliza miziki. Mfanyie njia badili ya vile ambavyo mtoto vinamvuta. Mtoto anapenda game, sehemu ya game weka kitu kizuri. Uzuri Uislamu haujaacha chochote. Mtoto wangu huyu ni mtaalamu sana wa magame, anapenda game. Basi mtafutie kompyuta yake nyumbani. Zile game wewe mwekee magari aendeshe. Mwekee mtoto wako kama ni wadudu anacheza nao kwenye game. Lakini kuna game nzuri za kumlea mtoto. Game ile mimi ninayomwekea mtoto wangu, wakati anaendesha ile gari kuna kitu anajifunza bila yeye kujua. Mtoto wako akikua utatamani ajue kompyuta, utatamani ajue kucheza na keyboard ambaye ni kozi wanasomea. Lakini mimi namfundisha mwanangu keyboard akiwa mdogo. Anaendesha gari pale, wakati ana refresh akili yake, anapumzika, anacheza pale. Lakini wakati anaendesha gari, kanuni za uendeshaji zinamwambia bonyeza A ambaye iko katika kidole fulani. Kanuni za kupiga kona anawaambiwa bonyeza B ili gari yako ipige kona. Mtoto yeye atakomaa mpaka akazane na vidole gari iende, lakini at the same time mtoto anajifunza how to operate computer. Anajua namna ya kucheza na ile computer, lakini yeye anajua ni game. Kwa nini usimjalie mtoto wako awe hivi? Mtoto anapenda kuangalia katuni, mtafutie vikatuni vya kufundisha swala na maadili, ili mtoto akiangalia katuni yeye anaona ni katuni, lakini katuni ile inakuja inasema alana waktu swala, saa hizi ni wakati wa swala. Kanaenda kale katuni kanaadhini, mara wenzake wanajipanga wanaswali. Kwa nini mtoto wako usimjalie mazingira ya namna hii ili aleleke katika maadili? Mtoto anapenda kusikiliza sana, mjazie kwenye kompyuta wasomi hata 10, makuraa wazuri wa Qur'ani 10, ili awe anasikiliza. Atamsikiliza huyu huyu huyu. Lakini kwa kuwa nafsi huwa inapenda kile ambacho inaburudika nacho, mtoto atamchagua msomi wake ambaye anampenda, atakuwa anamsikiliza huyo huyo. Mwisho wa siku mtoto wako anasoma kama Sudais. Mwisho wa siku mtoto wako anasoma Mahir kwa sababu anampenda Mahir, anasoma Qur'ani kama Mahir. Yansha'u saghiru ala ma kana waliduhu inna al-uruqa 'alayha yanbutu ash-shajar. Mfundishe mtoto maadili akiwa mdogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alimu auladakum as-sala wa hum abna saba, wafundisheni watoto wenu namna ya kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Hebu angalia, miaka 7 unaanza kumtrain mtoto wako aswali. Miaka 7, twende msikitini. Kana akili, miaka 7 ni mtu mzima huyu.
Mfundishe namna ya kuswali mtoto wako, azoee msikitini. Mtume akasema wadhribuhum, na wapigeni viboko, watandikeni hao watoto kwa ajili ya swala. Wa hum abnau ashr, wakiwa na miaka 10. Akimisi swala tandika. Wafarriquhum fil madaji, na watenganisheni katika vitanda. Sasa ni mtu mzima huyu miaka 10. Lakini leo hii mtoto sio miaka 10, 12, 13, mtoto yuko form 1 hajui kuswali. Na mzazi wake ni mzee wa swala tano. Swala gani unaswali mzee? Mtoto hajui kuswali? Au ulijua mtoto ni pambo tu, si wa amana? Hiyo amana unairejesha vipi? Hizo swala zako zina athari gani ambazo hazikuonyeshi mtoto anapinda? Mzazi uko wapi bwana? Mtoto anakuwa msela eti babake ni jamaa fulani anaswali msikiti fulani. Mtoto anakuwa muhuni, babake ni kiongozi wa ibada. Mtoto anakuwa mtoto wa ajabu, hana tabia, eti babake ni mtu wa swala. Haiwezekani. Je, jamii inajua kwamba mzee alipambana akashindwa ili ibaki kuwa ni kadari, au mzee kazembea? Asilimia nyingi wazee hawajui, maskini. Anamwona mtoto wake anavyobadilika wala hana habari. Baadaye sasa mtoto aishakuwa mkubwa, ndo anataka ampeleke madrasa. Ustadhi bwana, mtoto huyu nimemleta ili aje asome. Hapo mtoto kafeli form 4, kafeli darasa la 7. Anakuja mtoto anafanyiwa interview, hajui kabisa hata suratul Fatiha, hajui kuswali. Mtoto ana miaka 10, mtoto ana miaka 12. Mzee, ulikuwa unafanya nini wewe? Ulimlea mtoto wako vipi wewe? Siku ya kiyama utamweleza nini Allah? Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na familia zenu, mziokoe na moto, kwa sababu moto huo kuni zake ni watu. Au wataka watoto wako wakawe kuni za moto? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, hayo masulia yako ni yapi? Mbona watoto wameharibika? Na watoto wa watu ambao Allah amewajalia neema ndo watoto wamepinda. Kwa sababu gani? Hana habari ya kumpeleka shule ya Kiislamu akasome dini, anataka ampeleke shule ya kina senti so and so, anataka ampeleke shule yenye walimu wazungu mwanzo mwisho. Alafu baadaye mtoto huyo akiwa anasubiria matokeo ya form 4 aende form 6 ndo analetwa madrasa. Huyu mtoto hajalelewa kimaadili, na mzee anaona ni mtoto wangu huyu mzuri, alikuwa anasoma shule nzuri. Mpeleke shule ya Kiislamu ajifunze maadili, mpeleke madrasa akiwa mdogo. Mzee ana habari, anataka mtoto wake awe mtoto wa kisasa. Na mtoto wa kisasa si anayemjua Mwenyezi Mungu, ni mtoto anayejua ulimwengu tu. Hujakatazwa mtoto ajue ulimwengu, lakini kuna misingi ambayo anatakiwa awe nayo ya kumuongoza katika huo ulimwengu ambao unaupenda. Je, misingi hii ulimpa mtoto wako? Nani mtoto wake anasoma madrasa, kamaliza hata juzu amma, anamfuatilia, anakuja kuuliza ustadhi, mtoto wangu mbona astepu mbele, mbona hasomi madrasa? Lakini mtoto kama hajaandikiwa homework ni simu chungu mzima kwa mwalimu shuleni. Mtoto hajaandikiwa homework, mtoto performance yake mbaya. Mwalimu anamwambia kuna programu imeanzishwa ya kuwafundisha watoto ili waelewe kwa haraka, kwa wale ambao wana upeo nani, wana uwezo mdogo wa kuhifadhi au wa kuelewa. Mtoto yuko, mama yuko tayari, baba yuko tayari kutoa gharama zozote. Mtoto anadaiwa madrasa 2000 ya mtaani, basi mzazi anaanza kulalamika, hao walimu wamekuwa walimu wa maslahi, dini inauzwa. Haya, mwalimu anashindwa kucontrol watoto wote kwa 2000. Ataishije huyu mwalimu? Mtoto ataenda, atasoma, asisome, amefukuzwa ada, hajafukuzwa. Mwisho wa siku unakutana na watoto wazuri wanasoma Qur'ani, wamehifadhi. Watoto wanajua kuswali, mtoto anajua kuadhini, mtoto anajua time ya swala. Unatamani mtoto wako angekuwa kama yule. Unaanza kumlaumu mwalimu wa madrasa eti hajamfundisha mwanao.
Kumbe mzazi wewe ndio ulimharibu mtoto wako, uliipa elimu ya dini nyongo, haina maana huyo mtoto. Alafu natarajia siku ya kiyama Allah akukutanishe na mtoto huyu kwa misingi ipi? Kwa juhudi ipi ulioifanya? Watu wanatakiwa washtuke, watu wanatakiwa washtuke, wazinduke mapema. Tunapeleka wapi familia zetu? Dunia hujakatazwa, lakini iko wapi misingi ya kumwongoza duniani? Elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu iko wapi? Mbona unamharibu mtoto? Mzazi leo mtoto wake anarudi form 4, elimu aliyoisoma ya madrasa imekwisha. Mtoto amekuja amenyoa kiduku wa kiume na amevaa crazy jeans. Kuna jeans zinaitwa crazy jeans, yani imepasuliwa ikiwa mpya, imechakaa dukani, la ni fashionate. Mtoto wa kike naye anakuja havai hijabu, anaona ni ushamba, na mzazi anaona ni raha na anatoka nao. Kijana wangu wa kwanza kamaliza form 4 mwaka huu, msichana wangu yuko form 5 shule fulani, na anaringa kabisa. Huyu mzazi ni duyuth. Duyuth ni mtu ambaye asiokuwa na wivu, na Mtume anasema ad-dayuth la yadkhulul janna, mtu asiokuwa na ghera na familia yake motoni, hatoingia peponi. Mzazi huyu baadaye anakuletea watoto hao uwafundishe dini. Ustadhi wa watu anahangaika aanzie wapi? Akifundishwa siku mbili tatu, mtoto anachezea fimbo shuleni. Mzazi anaanza kulalamika, oh, unamtandika mtoto wangu. Mtoto ulishamharibu. Ustadhi anapambana, anashindwa, unamlaumu ustadhi. Yadaka au kata wafuka nafakha. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ahibba, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla, walaqad faza almuttaqun. Watukufu katika imani, wallahi kesi ya watoto, kwa sababu tunapozungumzia jamii imeoza, jamii ni watoto, ni familia. Mama anashindwa kugundua watoto wake wanaharibika, wala hana habari. Mama anawaambia watoto, subirini baba yenu aje. Baba alisafiri, ana mwezi wa tatu, watoto wamekuwa watukutu ndani. Mama hajui kuadhibu watoto, mama hajui kufuatilia watoto, hajui watoto wanaswali wapi, wanacheza na kina nani. Yeye kakomaa tu, subirini baba yenu aje. Je, baba akikaa mwaka mzima, watoto wanabaleghe na tabia mbaya. Huyu baba akija atakuja kurekebisha vipi wakati samaki kesha kauka? Mama huyu sio mama huyu, hajui majukumu yake. Mtoto anatakiwa mheshimu mama yake kama anavyomheshimu baba yake. Baba ukija, inatakiwa upate feedback kwa mama, watoto ulikuwa unaishi nao vipi, changamoto za familia vipi. Mzee huyo lazima uulize, sio mzee wewe ukija unauliza tu maji ya kuoga na chakula, hujui wameswali, kumbe hata mama yao haswali. Watakuja watoto waswali kwa misingi ipi? Kwa hiyo mzazi lazima uwe makini na familia yako. Hawa watoto hawa watatupeleka motoni, waliyadh billah, kwa sababu ni masulia na ni amana. Watu wanaangalia tu dunia, wanaangalia tu dunia. Mtoto leo kaja kapinda, yeye anaona ni sawa tu, ni mtoto wa kileo. Ushamharibu mtoto, na ni mzazi anamharibu mtoto. Mtu asikudanganye. Unakuta mzazi anasema mwanangu huyu afanyagi kazi, huyu asiguse kazi, ni wafanyakazi tu wanadili na vyombo pale. Mtoto unamharibu huyo, sio mapenzi hayo. Kwani ataishi na wewe mpaka ufe au mpaka afe pamoja na wewe? La, utaondoka, utamwacha mtoto. Ataoshaje vyombo mtoto hajawahi kuosha? Kwani mali ulizomwachia ataishi nazo mpaka afe? Atafilisika. Atakuja kukumbuka sasa mama yake hakumlea vizuri wala baba yake. Ataanza kukulaani wewe ukitarajia kwamba nimeacha mtoto mwema. La, wakati anapambana na changamoto za maisha anaanza kuwalaani wazazi wake, akiona watoto wa maskini namna wanavyochemka na majukumu yao, anasema mimi sijalelewa hivi. Anaanza kukulaani mtoto yule. Kwa sababu gani? Mzazi ulizembea. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, suala la malezi lazima tuwe makini sana. Msomeshe mtoto wako utakapomsomesha, msomeshe chochote unachotaka cha halali, lakini je, umemwandaa vipi kumtambua Allah? Umemwandaa vipi na maadili, namna ya kuishi na watu? Ukimtuma wewe anavyokubali, na mwingine akimtuma ni hivyo hivyo. Anavyokuitikia wewe na kuheshimu, na watu wengine anawaheshimu. Wazazi tumefeli katika maadili ya watoto wetu. Leo hii ukiangalia watoto wa shule, mtoto yuko form 1, wakitoka ana rafiki yake wameshikana hivi, Wameshikana viuno, sio kakake, wameshikana viuno na anaona ni sawa. Wanaanza friendship wakiwa form 1, wanaanza mapenzi wakiwa form 1, ndio utarajia fauli form 4 huyu. Wanakuja kufanya discussion nyumbani, nyumbani kwako mzazi, watoto wako wa kike na vijana, wala si kaka zao, na wanatoka huyu anamkisi huyu na huyu anamkisi huyu, anamhagi anamhagi, eti ndio mtoto unamuandaa. Huyu mtoto angeandaliwa na misingi sahihi mapema, angejua ni haramu, huyu si kaka yangu, wala haruhusiwi kunigusa. Na hata mwalimu haruhusiwi kumkumbatia mtoto wa kike, si baba yake wala si kaka yake. Lakini mtoto wa kike akikumbatiwa na mwalimu anaona ndo raha, kwamba mwalimu ananipenda. Mwalimu hakupendi bure bure. Huyo rafiki yako ambao unasoma naye akikushika kiuno, si kaka yako uliozaliwa naye. Kuna kitu anatafuta, atakuharibu, wala hayo masomo hutomaliza. Lakini mtoto ndo anaona ni mjanja, na mzazi ndo anaona ni mjanja, na mzazi mwingine kama maisha ya kawaida, mtoto ametoka katika familia kidogo ina senti, anasema huenda akaolewa katika familia ile, aolewa katika familia ya kifasik. Mzazi anaona ni sawa tu. Watoto hawana maadili, mtoto yuko bize mwanzo mwisho, hasomi dini wala hahangaiki. Hiyo shule yenyewe anaoihangaika atafika kwa mapenzi ya form 1? Shule hatopata wala dini hatopata. Mwisho wa siku ndo awe waladun salihun yad'u lahu. Mwisho wa siku huyu mtoto ndo ukutanishwe naye peponi. Kwa yapi ulioyafanya? Hata kama ulikuwa unaswali, huyu mtoto si kwamba yeye tu ataenda motoni, atakusababisha na wewe akutoe peponi akupeleke motoni. Wazazi tushtuke. Watu wakizungumza hivi wanasema oh, watu wanapinga shule. Haipingwi shule, ni upeo mfinyu wa mtu kuelewa. Shule somesha, lakini umemwandaaje mtoto ili aiface ile shule vizuri? Kwa nini watu wanakimbilia shule za Kiislamu, wasipeleke hizo shule za kizungu? Watu wanapenda ili mtoto apate maadili pale, lakini wako wapi sasa watoto wanaopelekwa shule za Kiislamu? Hakuna. Watu wako kimaslahi, na wakati huo huo eti ni Muislamu ana watoto na anatarajia wao wazuri. Kila mmoja akae afikirie watoto wake anawalea namna gani. Utapata jibu, hawa watoto wazuri hawa au waovu? Nimewaandaa vipi hawa watoto? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.